إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها من بعده لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anasema, mwenye kuhuisha sunna nzuri yeye ana thawabu za sunna hiyo na pia ana thawabu za wenye kuitekeleza sunna hiyo baada yake, na wale hakuna lolote thawabu yoyote itakayopunguzwa. Pia mwenye kufanya jambo baya la bid'a ana madhambi ya jambo hilo na pia ana madhambi ya wale watakaoitekeleza bid'a hiyo, hakitapunguzwa chochote katika madhambi hayo. Ndugu zangu Waislamu, wazushi wana shubuhati, wana shubaha nyingi, shubaha ambazo hazina msingi wowote katika sheria. Shubaha zenyewe ni auhan min buyuti al-ankabut, wa inna awhana albuyuti labaytu al-ankabut law kanu ya'lamun. Kwa hiyo wana shubaha nyingi za kutetea uzushi wao. Moja katika shubaha hizo ni hadithi hii ya Mtume SAW sallam sahihi. Hadithi hii wanaifasiri kama ifuatavyo: mwenye kuzusha bid'a nzuri, man sanna fil islami sunnatan hasana, wanafasiri hivi wazushi, mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a nzuri, yeye ana thawabu za bid'a hiyo na ana thawabu za wenye kutekeleza bid'a hiyo, hakitapunguzwa chochote katika thawabu hizo. Tafsiri ya batili, wanapendua pendua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutilia nguvu bid'a zao. Jawabu la shubha hii, Alimamu Shatibi Katika kitabu chake Al-I'tisam yaqulu rahimahullah, laysa al-muradu bil hadith al-istinan bimaana al-ikhtira'. Si muradi wa hadithi hii ya Mtume sallam man sanna, si muradi wa istinan maana yake kuzusha, sio muradi kuzusha katika Uislamu bid'a nzuri, sio muradi wake. Wa innama almurad al'amalu bima thabata min as-sunnati an-nabawiyya, ni kutekeleza sunna yoyote ya Mtume sallam iliyothubutu. Hii ndiyo maana man sanna. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah, kadhalika al-Imam Al-Uthaymin rahimahullah wanafasiri man ahya sunna, mwenye kuhuisha sunna katika Uislamu, jambo limethubutu katika sunna akalihuisha na kuwafundisha watu sunna ambayo wameiwacha. Hii ndiyo maana man sanna fil islam sunnatan hasana, sio kuzusha. Ndugu zangu Waislamu, ingekuwa maana ya hadithi ni kuzusha bid'a nzuri, bid'a zilikuwa nyingi, kila mtu angezusha yake, kila mtu katika sisi angezusha bid'a yake akaifanya na watu wakaamrisha wafanye. Uislamu ni hivyo? La. Mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, jambo limethubutu katika hadithi, sunna ya Mtume sallam akalihuisha. Hii ndiyo maana man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Anasema Imamu Shatibi rahimahullah, ukitaka kujua hilo angalia sababu ya hadithi hii. Sababu ya hadithi hii Mtume kusema anahimiza sadaka. Sababu ya hadithi hii Mtume aliisema kwa kuwahimiza masahaba na Waislamu wote sadaka. Jarir ibn Abdullah rawi hadha alhadith qala kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sadri an-nahar, tulikuwa na Mtume sallam asubuhi, mwanzo wa mchana tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajaahu qaumun hufatun uratun mujtabin nimar mutaqallidi as-suyuf, tulikuwa kwa Mtume sallam, wakamjia watu hawana viatu, hawana nguo kamili, nguo walizovaa kila mmoja anashuka moja tu, hakuvaa kamili kamili, wamejifunika nguo moja kila mmoja, halafu wanapanga zao kuonesha kwamba ni mashujaa. Ammatuhum min Mudhar, wengi wao wanatokana katika kabila la Mudhar. Bal kulluhum min Mudhar, bali wote wanatokana na kabila la Mudhar. Qala fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume ukabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhitaji aliyouona kwa watu wale. Masahaba wale ni wahitaji sana, hawana viatu, nguo wamevaa nusu nusu. Lima raahu min alfaqa, kwa sababu ya uhitaji aliyouona kwa masahaba wale waliokuja. Fadakhala an-nabi sallam thumma kharaj, akaingia nyumbani kwake Mtume sallam kisha akatoka. Faamara Bilalan, akamwamrisha Bilali adhini, aqimu sala, salatu dhuhr. Mtume akaswalisha salatu dhuhr. Baada ya kumaliza Mtume sallam akasimama akasoma aya suratu Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Kisha akasoma aya suratul Hashr, enyi watu mcheni Mola wenu Waltandhur nafsu ma qaddamat lighad, kila moja, kila nafsi, kila mmoja katika nyinyi aangalie kesho yake, kitu gani itatanguliza kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama. Sadaka. Mtume akaendelea kusema, tasaddaqa rajulun, mtu atoe sadaka, bidinarihi bidirhamihi min sa'i tamrihi min sa'i burrihi, atoe sadaka kila mmoja katika nyinyi dinari yake, dirham yake, bisa'in min birrihi, pishi ya ngano yake, pishi ya tende yake, mpaka akasema walau bishiqqi tamra, mtu atoe sadaka japokuwa kwa nusu ya tende, kipande cha tende, atoe sadaka. Fajaa rajul min al-ansar, akaja mtu mmoja, sahabi mmoja katika masahaba wa Madina, akaja na kigunia cha fedha, kigunia cha fedha kizito, mkono mmoja ukashindwa kukibeba, ikabidi usaidiwe na mkono mwingine, uzito wa fedha zile. Akakiweka pale kwa Mtume sallam sadaka yake. Mtume akasema hadithi hii, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Mtume akahimiza sadaka kwamba mwenye kuhuisha katika Uislamu sunna nzuri, yeye ana thawabu za sunna hiyo na ana thawabu za wale watakaotekeleza sunna hiyo baada yake, hakipungui kitu chochote katika thawabu zake. Masahaba wakaanza na wao wengine kumfuatilia huyu aliyeanza, na wao wakawa wanatoa sadaka. Mtume akasema hadithi hii kwa ajili ya kuhimiza sadaka. Kwa hiyo sadaka ipo katika Uislamu, si kwamba ni jambo la kuzusha. Hal hadha sahabi huyu amezusha kutoa sadaka? La, sadaka ipo katika Qur'an, katika Sunna. Qala ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay fa inna Allaha bihi alim. وقال تعالى إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. وقال صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة. هذه النصوص كلها في الصدقة. Sadaka ipo. Kwa hiyo huyu sahabi alihuisha sunna hiyo ya sadaka, hakuzusha. Ayuha mubtadi'a, wazushi wanasema alizusha bid'a nzuri. Aina albid'a? Sahabi azushe bid'a kama nyinyi? La, hakuna sahabi aliyezusha bid'a katu. Kwa hiyo sahabi huyu ndiyo sababu ya mtume kutoa hadithi hii. Hakuna bid'a aliyozusha huyu, ni sadaka, na sadaka ipo katika Uislamu mashrua. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kuzusha. Hadithi hii ya Jarir ibn Abdullah, Mtume hajaamrisha uzushi, kwamba mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a nzuri, hajasema hivyo Mtume, hajamaanisha hivyo kabisa. Halafu ndugu zangu Waislamu, jambo la uzuri na ubaya, kitu kizuri, kitu kibaya, ashari ndiye mwenye haki wa kuamua hivyo, sio akili za watu. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallam tayari ametubainishia vitu vizuri na vitu vibaya. Tayari hatuna haki kusema kitu hiki ni kizuri tukitie katika dini, hatuna haki hiyo. Na hivi ndivyo walivyofahamu wazushi mubtadia, wanafahamu hivyo, ufahamu mbaya kwamba kila mmoja akili ya mtu inafaa kutia jambo katika dini analiona ni zuri, ndio ufahamu wao.
Mtu atie rai yake katika dini kwamba hii inafaa katika dini, watu wafanye. La. Ali ibn Abi Talib al-Khalifa ar-Rabi' wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhu yaqul law kana ad-dinu bir-ra'yi lakana asfalu al-khuffi aula min a'lah. Ingekuwa dini ni kwa maoni ya watu, ingekuwa kupaka maji chini ya hofu ni bora zaidi kuliko kupaka maji juu yake. Waqad ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, nilimuona Mtume sallam akipaka maji juu ya hofu zake. Mtu akivaa viatu hataki kutawadha, anatawadha kwanza kamili, udhu kamili. Udhu ukitenguka yajuzu kuosha viungo vyote. Akifika kwenye miguu havui viatu vyake, anapaka maji juu fakat, juu ya viatu wa basi, anakwenda kuswali. Sasa ingekuwa dini ni kwa maoni ya watu, watu wangepaka chini, sababu chini ndio kunakochafuka. Lau kana ad-dinu birrai lakana asfalu al-khuffi a'la aula bilmashi min a'la. Wa qad ra'aytu an-nabiy sallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi. Hakuna rai katika dini. Kwa hiyo hawa wanatia rai zao na akili zao katika dini, jambo la makosa ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana hawa wanafanya bid'a nyingi, kwa sababu wanafuata akili zao na rai zao, wanaona inafaa hivyo. Mwezi uliopita tu au miezi miwili iliyopita, kuna ofisi moja ya biashara ilifunguliwa hapa mjini Mombasa. Siku ile ya ufunguzi wakaleta keki. Walipokata keki ile, mmoja katika wao masufi hawa akasema hadhihi bid'atun hasana, hii ni bid'a nzuri kukata keki. Ndugu zangu Waislamu, billahi alaikum, Uislamu umeleta kukata keki? Nani aliyeleta jambo hili kama si makafiri? Makafiri ndio walileta birthday ya kukata keki, harusi zao wanakata keki, ni makafiri walileta jambo hili. Yeye anasema hadhihi bid'atun hasana, wazi wazi ipo katika mitandao ya kijamii. Hakadha almubtadia, hivi ndio wanaofanya jambo la kikafiri. Ukafiri wao wanasema hadhihi bid'atun hasana, kukata keki ni bid'atun hasana. Hakadha sufia ndivyo wanaofanya kwa Waislamu, wanachafua Uislamu, jambo la kikafiri, ukafiri, wanajifanyisha makafiri, alafu wanasema hii ni bid'a nzuri. Na Mtume anasema waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anayejifananisha na watu yeye ni katika wao. Uislamu haujaleta birthday ya kukata keki, Uislamu haujaleta harusi za kukata keki, ni makafiri walioleta hilo. Lakini wanaangalia akili zao, hawamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna bid'a nzuri kama wanavyodai, hakuna bid'a nzuri. Bid'a yote ni mbaya, bid'a yote ni haram, bid'a yote ni dhalala. Dalili ya hivyo ni nini? الصحابي الجليل حب النبي صلى الله عليه وسلم ابن عمر رضي الله عنهما يقول كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. Kila uzushi ni upotevu hata watu wakiuona ni mzuri. Ibn Umar akifasiri hadithi ya Mtume sallam, wa kullu bid'atin dalala, qala kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a ni upotevu hata watu wakiuona mzuri uzushi huo. Maneno ya sahabi, maneno ya sahabi ni hujja. Yaqulu ulama qawlu sahabi hujja in lam yukhalif au in lam yukhalaf. Kauli ya sahabi ni hoja, ni dalili isipopinga nafsi au isipopingwa na kauli nyingine ya sahabi. Hawataki maneno ya Mtume, watakuja kubali maneno ya sahabi Ibn Umar. Sufia hawakubali maneno ya Mtume, watakubali maneno ya sahabi Ibn Umar. Kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, watakubali hao wazushi. Lakini maulama wasema qawlu sahabi hujja in lam yukhalif au in lam yukhalaf. Al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra rahimahullah, yaqul man ibtada'a fil islam bid'atan ورآها حسنة فقد زعم أن محمدا خان الرسالة. Anayezusha katika dini hii ya Uislamu bid'a akaiona ni nzuri, huyu anadai kwamba Mtume sallam amefanya khiana katika risala yake, katika ujumbe wake. Man ibtadaa fil islami bid'a Wa ra'aha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Kwa nini? يقول الله سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ثم قال رحمه الله فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati wa masahaba, sasa hivi haliwezi kuwa ni dini, ni uzushi. Fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina. Maneno ya Imam min a'immati al-Islam al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, imamu dari al-Hijra, na maimamu wote wanne, maimamu wote wanne wanaojulikana duniani wote wanapinga bid'a na kukashifu bid'a. Al-Imam Shafi ndiyo mwenyewe ana maneno makali sana kuhusu wasufia, maneno makali sana. Kama kweli ni wafuasi wa Imam Shafi, kwa nini wamfuati? Kweli ni wafuasi wanadai kwamba wao ni Shawafi, wanamfuata Imam Shafi, mbona wamfuati katika kukashifu sufia? Imam Shafi anasema anaingia usufi asubuhi, mchana anakuwa mpumbavu. Wanajua maneno hayo ya Imam Shafi makali kwa sufia, lakini hawamfuati yoyote, hawafuati maneno ya Mtume, hawafuati maneno ya masahaba, maimamu wanne watafuata maneno ya nani tena? Kwa ndugu zangu Waislamu, shubha ni nyingi zao na tutajaribu kuzielezea moja baada ya nyingine insha Allah taala. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.